Mara nyingine tena ni siku nyingine, mtu wa Mungu, ninakukaribisha katika ibada hii, wewe uliyoko mahali hapa na wewe unayenisikiliza na wewe unayenitazama na wewe uliyeko Afrika Mashariki na wewe uliyeko nje za nchi, nchi za nje. Mungu akubariki sana. Karibu katika ibada yetu ya leo, na tuko na mwendelezo wa somo letu la uponyaji. Bwana Yesu, nakushukuru na kutukuza, asante kwa neno hili. Tukurudishie nini zaidi ya kusema sifa, heshima na utukufu vinaonyesha mkononi mwako. Amen. Leo kitu ambacho Mungu anahitaji atufundishe, roho ambacho anahitaji kutufundisha leo ni kwa habari ya pingamizi ya uponyaji. Na ni kweli Yesu alishinda maradhi yote na maradhi ni kweli kabisa, lakini maradhi bado yako duniani. Ni kweli Yesu alishinda maradhi yote, lakini bado maradhi yako duniani na bado tuko na maradhi na bado tunayaona. Nikisoma katika kitabu cha Marko 16 ule mlango wa 18, Biblia inasema watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Wataweka mikono juu yao wagonjwa nao watapata afya. Ni kweli sisi tumepewa mamlaka ya kuwekea wagonjwa mikono, na ni kweli tunatembea na hospitali. Mikono yetu ni hospitali kabisa. Hii mikono yangu na au mkono wako, Mungu ametupa mamlaka. Mkono huu unaweza ukawa hospitali ya rufaa, mkono huu unaweza ukawa dispensary, mkono huu unaweza ukawa ni kituo kidogo cha uponyaji. Kwa hiyo tunapoweka mkono juu ya wagonjwa, nao wagonjwa wanapokea afya. Nini ninachotaka kuzungumza? Na hii inaumiza sana mtu unapokuwa we ni mgonjwa na tukakuwekea mkono na bado afya hujaipokea, kumbe kuna kipingamizi, kuna vikwazo ambavyo adui anavifanya ili wewe usipokee afya. Namba moja, kikwazo namba moja, baadhi ya sababu ambazo adui anazifanya ili usipokee afya. Namba moja, kutokusamehe. Mtu wa Mungu, nataka nikueleze jambo moja siku ya leo. Wewe kama kuna mtu amekukosea au kama kuna kitu kimekukwaza au kama kuna jambo lilikuumiza na hilo jambo adui amelitumia kukupa stress, na baada ya stress ukajikuta umeingia kwenye ugonjwa. Kwa kinachotakiwa ni kuhakikisha kwamba umesamehe. Ni njia mojawapo ya kuondoa huo ugonjwa. Adui anatumia pingamizi ya kutokusamehe ili usipokee ugonjwa. Namba mbili, hasira na uchungu ni vitu ambavyo adui anapenda kuvitumia sana kwa watu wa Mungu. Unakuta mtu ana hasira, hata auziwe kidogo, yeye ni hasira tu. Nataka nikwambie, ukiwa we ni mgonjwa na ukawa na hasira, sahau kupona. Hiyo ni pingamizi ambayo adui anaitumia. Mtu wa Mungu naye nisikiliza, bado uchungu, unakuta mtu ni kweli kuna kufiwa, ni kweli kuna kuumizwa, ni kweli kuna matatizo mengi umekutana nayo, lakini bado una uchungu ndani ya moyo wako. Na hii ndio tatizo kubwa ya wanaopata magonjwa ya moyo. Asilimia kubwa kwa tafiti niliyoifanya, waliopata ugonjwa wa moyo ni wale ambao wamekaa na uchungu ndani ya mioyo yao. Namba tatu, kutoshughulikia uponyaji wa ndani kwanza. Najua ni kweli tunajifunza uponyaji wa mwili, ni kweli, ila kama ndani kuna shida, ndani ya roho kuna shida, adui anatumia kipingamizi hicho kikubwa ili ugonjwa usiendelee, ili usiweze kupokea uponyaji. Namba nne, kuwa chini ya laana. Laana ni mojawapo ya kipingamizi ambacho adui anakitumia. Laana, ulitamkiwa maneno na yamkini ni ndugu zako, jamaa zako, marafiki zako, ya kwamba huyu hawezi kupona. Sasa na kuna laana nyingine ambazo yamkini haujatenda dhambi wala hujafanya nini, lakini adui anazitumia kama kigezo kikubwa cha wewe kutokupokea uponyaji. Jambo lingine, athari za ukoo na vizazi. Hii ni shida kidogo. Kama kwenu kuna shida ya ugonjwa ya kisukari na umejitahidi na unaangalia labda mgonjwa wa kwanza alikufa na kisukari, ndugu yako wa babu au shangazi au mjomba. Sasa athari hii inaweza ikakuathiri mpaka hata wewe au kwenye vizazi vyako. Kuna yenyewe ni pingamizi ya kushughulikia ili uweze kupokea uponyaji.
Namba nyingine, kuhusika katika ibada za mashetani au mizimu, na hii imewakumba wengi. Mpendwa, nataka nikuaminishe kabisa, hakuna mganga wa kienyeji atakaye kuwekaekea chale kwamba upokee uponyaji. Hapana, hizi ni ibada za mashetani, ni ibada za mizimu. Achana na habari hizo, na yenyewe shetani anatumia kipingamizi hiki. Namba moja nyingine, pingamizi kubwa, kutokuwa na haja ya uponyaji. Yaani wewe hauna haja ya uponyaji. Na kama nilivyozungumza, uponyaji ni kwa ajili ya wote, lakini sio wote wanaokubali kupona. Kama Yesu alimekuja kwa wote, lakini sio wote waliompokea Yesu. Mtu wa Mungu naye nitazama na naye nisikiliza. Jambo lingine ambalo ni kutokuamini kwamba Mungu anaweza kuponya sahihi. Ni kweli, yani ni rahisi kumwamini mganga wa kienyeji, ni vigumu kumwamini Mungu. Sasa na hii ni shida kubwa na ni pingamizi kubwa ambayo wengi mnakutana nayo. Hofu, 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 narudia. Hofu ni kipingamizi kubwa ambayo inasababisha mtu asiweze kupokea uponyaji. Mwisho kabisa, kuna hukumu, unajihukumu kila mara, unakuta unajihukumu, kuna sauti inakuwa inaongelea na wewe, hujafanya hiki, ulitenda hiki, kama ulitoa mimba au kuna kosa fulani ulifanya, lakini wewe umekwisha kumwamini Mungu wako ya kwamba Mungu amekusamehe. Sasa ile sauti inayokuwa inajirudia mara kwa mara, na yenyewe ni mojawapo ya kipingamizi inayosababisha wewe kutopokea uponyaji. Mwisho ni viapo ambavyo havijavunjwa. Viapo ambavyo havijavunjwa yenyewe ni sababu mojawapo inayosababisha mtu usipokee uponyaji. Na Mungu akubariki sana. Hii pingamizi imewasumbua watu wengi. Baadhi ya vitu nilivyovitaja hivi ni vitu ambavyo vimewasumbua watu wengi. Mungu akubariki sana. Acha nikutamkie neno la baraka. Bwana Yesu, ninakushukuru na kutukuza. Asante kwa wewe unayenisikiliza. Asante kwa wewe uliyeko hapa. Asante kwa uliyeko nje ya nchi na maeneo mbalimbali. Ninakufunika kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu kwa mamlaka ya jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.